Kubwa ni tulichokuja hapa kwenye practical solution. Tunafahamu kata yetu ni miongoni mwa kata ambazo hatuna eneo la shule sekondari, lakini hivi karibuni tulipitisha kwenye vikao, tukaomba ndani ya baraza, tukawa tumeruhusiwa kujenga sekondari ndani ya eneo hili la shule ya msingi Mindu, na hapo unavyoona tuko na wajumbe wa serikali ya mitaa, wenyeviti wa serikali ya mitaa, viongozi wa dini, wazee wa eneo husika, lakini kadhalika wananchi ambao wengi wao hapa ni wawakilishi pamoja na wadau wengine. Tumekubaliana eneo la shule la kujengwa ni hapa, na hapa tupo kwa ajili ya kuoneshana eneo, lakini pia unaona kuna baadhi ya wadau tayari wameleta matofali eneo hili. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo ndiko tutakapojengwa shule ya sekondari Mindu, na tayari tuko hapa kwa ajili ya mpango mzuri ambao unakwenda kutekelezwa kushirikisha wananchi wenyewe. Tutatafuta wadau kadhalika na nguvu ya serikali. Lakini kumbukwe tulisema tayari mkuu wa mkoa wa Morogoro tunamshukuru sana Olatole Sanare ambaye ametoa milioni 2, lakini kadhalika tunategemea kupata ushirikiano mzuri kutoka kwa mbunge Abdulaziz Mohamed Aboud pamoja na wadau wengine ikiwemo wananchi wa kata ya Mindu na michango kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo mimi mwenyewe diwani, kuhakikisha kwamba shule ya sekondari Mindu haraka iwezekanavyo inaanza kutoa huduma mapema mwaka huu. Hivi tunavyozungumza, mpango ni kujenga madarasa matatu ambayo yanagharimu milioni 61, na hivi tayari wadau wamejitoa. Lakini tunashukuru pia kuna ndugu yetu mwenzetu, mkazi mwenzetu, mwananchi wetu, ndugu mchungaji Anton, yeye ni miongoni mwa watu ambao moja kwa moja ameahidi tu pindi tutakapofikisha hatua ya boma, basi ile upauaji juu wa makanchi atahusika yeye, yani makenchi, kwa maana ikiwa darasa moja basi ya kwake, kama itakuwa madarasa mawili bila shaka atashiriki. Hao ndio wadau ambao wameamua kushiriki kuijenga Mindu yetu. Tunaomba wananchi wajitolee kushiriki katika shughuli za kuijenga hii kata sasa, katika kipindi ambacho ni sehemu ya kutatua kero ya shule kwa upande wa mitaa ya Mindu, Madaganya, Mkwajuni na Mikoroshini.
Mindu mpya.
Na Mindu mpya.
Na mkutano wa mtaa na kamati ya maendeleo ya kata. Hayo mambo matatu ambayo kazi za mwenyekiti kubwa ni hii. Yaani kutekeleza kazi atakazopewa na kamati ya mtaa. Kamati yake ya mtaa mmejadili vile vikao, mkutano wa wananchi, na kubwa ya mwisho kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo ili ufanye majukumu yako, haya mambo matatu lazima uyatekeleze. Lakini kamati ya mtaa.